Ukirudi kwenye waraka ule wa tarehe 7 mwezi wa 3, Simba waliweka wazi kabisa tunachotaka wawajibishwe watu waliopelekea mechi ya Simba isifanye mazoezi.
Yeah.
Hiyo ni kabla mechi haijaahirishwa kwenye lile tamko la tuchezi la Athlete Team la tarehe 7 mwezi wa 3. Walisema wazi tunataka watu ambao wamepelekea hii kadhia kwa Simba Sports wawajibishwe, ikiwemo manager wa uwanja, ikiwemo mabouncer wa Young Africans ambao walikuwa mentioned pale. Lakini tangia vuta ni kuvuta ilivyoanza, Young Africans wamepeleka team pale, hakuna maafisa wa bodi ya ligi, sijui Yanga wameenda kasi na nini. Simba Sports wakasahau takwa lao la kimsingi la kutaka waliowatendea
Wawajibishwe.
wao wawajibishwe, wakasahau, ni watazamaji zaidi wakitazama Young Africans na bodi ya ligi wanavyovutana mashati.
Na wakaenda mbali zaidi wakaiomba mechi.
Of course, na hata ilipokuja kutangazwa rasmi tarehe ya mechi na bodi ya ligi, Simba Sports walikuwa kwanza kutengeneza graphic na kupost kwenye peji zao kwamba tuna mechi tarehe 15 ya Young Africans. Sasa matokeo yake ndio haya hapa. Dakika za usiku sana wanakuja kuona kwamba kuna viashiria ama uwezekano mkubwa hiyo mechi isichezwe. Kwa nini? Kwa sababu ya kile kile ambacho walikitangaza wao tarehe 7 mwezi wa 3, wakaacha kukisimamia, mwenzao ama wapinzani wao Young Africans wamekisimamia na kuna uwezekano bodi ya ligi kweli wakaenda kukishiko. Ndio Simba anarudi kwenye mfumo kutaka ripoti iliyopelekea mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 itolewe hadharani, isikaliwe ndani ya makabati ya ofisi za bodi ya ligi na TFF. Hiko ndo alichokuwa nakipigania Simba. Rudi nyuma siku tatu, tarehe 10 mwezi wa 6, wakati Simba Sports wametoa waraka wao mwingineo wa kuhamasisha watu kujiandaa kwenda uwanjani, na kwenye paragrafu yao ya 3 wakitamka kwamba tunaitaka ripoti.
Yeah, ndio wa June. Yeah.
Mkule hapo imepita miezi mitatu baadaye ndo Simba anakumbusha kwamba ripoti iweze kutolewa.
Yeah.
So Young Africans ilikuwa inapigana vita ya upande mmoja, ili hali Simba Sports ambao yeye ndo alikuwa wa kwanza kufanyiwa madhila, kuzuiwa asiende kufanya mazoezi haki yake ya kikanuni kuzuiwa, walikaa pembeni na kusimama na mamlaka. Mara zote kauli za viongozi za Simba Sports Club ikawa ni kwamba sisi tunasikiza mamlaka inasema kitu gani, tutafuata mamlaka.
Nini? Yes.
Sasa hii U-turn inayokuja kutokea hapa kulingana na waraka walioachia jana ni kama dhahiri shairi mahubiri yao ya mwezi mzima kwamba tunasikiza mamlaka yanaenda kugotea siku ya Jumapili. Simba Sports hawako tayari tena kushirikiana, kuwasikiliza ama kuafikiana na mamlaka kwa kuanzia mabadiliko yanayotazamiwa kwenda kufanyika ya tarehe ya mchezo namba 184. Viongozi wa Simba Sports inabidi wajitathmini mahali hapa, msimamo wao hasa kama klabu ni upi, kusimama na maamuzi ya bodi ya ligi ama kulinda maslahi ya klabu pale haki zao zinapokiukwa, ikiwemo haki yao kuweza kufanya mazoezi. Msimamo wao kama viongozi ni upi?
Hujui msimamo wao.
Job.
Msimamo wao hujui.
Wanataka waliowazuia kikanuni wasifanye mazoezi wawajibishwe au wenyewe wanasikiliza mamlaka
Wao wanataka pointi 3.
Yeah.
Ndio wanachokitaka wao.
ambazo tarehe 8 mwezi wa 3 hawakwenda uwanjani kuziexecute.
Yaani pointi 3 ndo zinazotakiwa. In whatever way wanachoona wao itakuwa sahihi, na ndio maana U-turn zinakuwa nyingi. U-turn zote zinaelekea kwenye pointi 3. Mbona ni kitu simple tu kukiona.
Takwa sio kusikiliza mamlaka.
Wanazitaka alama 3 kwa udi na uvumba.
Yaani kinachotakiwa ni pointi 3, ndio kitu ambacho watu wengi hawakielewi hapa. Ndio maana utaona maandiko anaenda hivi anaenda hivi. Tunasikiliza mamlaka na sasa hivi hatutokuwa tayari kufanya chochote kile kitakachokwenda tu. Kwa hiyo mamlaka hiyo hiyo ambayo mnaisikiliza, kwa leo ikisema kwamba mechi hiyo ya Jumapili haitokuwepo, hamtokuwa tayari kuisikiliza. Kwa hiyo simple and clear, the plain truth ni kwamba hizo pointi 3 ndo zinazotakiwa hapo.
Sasa George, pointi 3 zinapatikana ndani ya uwanja wa mpira ndani ya dakika 90, si ndio?
Inategemea.
Kwa sheria 17 za mchezo wa soka, pointi 3 lazima zikapatikane ndani ya dakika 90 ndio zitakazoamua.
Muda mwingine mezani po, kama mtu kala nyoya, muda mwingine zinapatikana mezani.
Na
Sasa hiyo ni kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Ikitokea zile dakika 90 ambazo ndizo prime hazijaweza kutoa mwafaka.
zimeshindwa kwa.
Simba Sports walizuia utaratibu wa kuweza kujiandaa na mechi, wakakiuka kanuni, wakatangaza kwamba twende uwanjani, kitu ambacho ni kinyume na kanuni. Hakuna kanuni inayosema mtu asipate nafasi kufanya mazoezi asiende uwanjani kuzitafuta alama 3. Then baada ya pale mamlaka ikafuata msimamo wa Simba Sports na kusema mechi haipo. Na Simba kuanzia hapo akasema analo lisema bodi ya ligi kama mamlaka na sisi tupo nao.
Mkule, samani, nikurudishe nyuma.
Yeah.
Hebu tafuta ile barua ya mwisho ya Simba kuitoa kabla ya hii. Kuna barua Simba alitoa Jumanne, si ndio?
Si ndio hiyo ambayo baadaye walikuja wakaongeza
Itafute kwanza.
Paragrafu ya 3 akasema tunataka bodi ya ligi itoe ripoti.
tunataka ripoti.
Hiyo barua.
Hiyo barua uione, sawa?
Kuna kitu hapo nataka, kuna kitu nataka niwakumbushe kidogo kwenye hiyo.
Sasa
Hebu rudi kwenye hiyo barua.
baadaye ndio tutakuja kwenda kwa Karim Boimanda, si ndio?
Sawa, sawa.
Ngoja nitafute
Tupitishe kwenye hiyo barua. Si umeshaipata bwana? Po, tupitishe.
ya juzi.
Kashaipata po, tupitishe.
Haya po, haya twende kazi po.
Klabu ya Simba inatoa taarifa kwa wanachama, wapenzi na umma kuwa mchezo namba 184 dhidi ya Yanga uliopangwa kufanyika tarehe 15 Juni 2025 upo kama ulivyopangwa.
Sawa. Yeye sasa anatangaza mechi.
Tunawasihi msihadaike na kelele za mitaani. Wale ambao walinunua tiketi za mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 2025 wazitunze kwa ajili ya matumizi ya mchezo huo, na wale ambao hawajanunua tiketi wajiandae kununua baada ya tangazo la bodi ya ligi. Twendeni tukaujaze uwanja wa Mkapa.
Baada ya tangazo la
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
kwa wanatarajia bodi ya ligi itangaze viingilio.
Na mpaka sasa hivi bodi ya ligi haija.
Okay. Sawa, tuendelee.
Inafahamika wazi kuwa ligi kuu ya NBC inajumuisha timu 16 na si ligi ya timu moja.
Sawa.
Kwa mujibu wa taratibu kabla ya kuanza msimu.
Kwa mujibu wa
Taratibu kabla ya kuanza kwa msimu.
tena, kwa mujibu wa sawa, twende.
Taratibu. Vilabu vyote 16 hushiriki vikao na kutoa mapendekezo ya kuboresha kanuni na taratibu
Kanuni na kanuni,
Na taratibu.
ili kuimarisha ligi yetu.
kanuni,
Na taratibu.
Hivyo wenye hoja wafuate taratibu husika.
wenye hoja wafuate.
Wafuate taratibu husika. Taratibu wenye hoja. Paragrafu ya 4, tunaomba
Wenye hoja wafuate nini?
Taratibu.
taratibu husika.
Sawa, tuendelee.
Tunaomba bodi ya ligi na TFF watoe hadharani ripoti ya uchunguzi juu ya wale wote waliohusika kuharibu mechi ya ligi jioni ya tarehe 7 mwezi wa 3 2025 na wachukuliwe hatua stahiki na mamlaka husika.
Sawa. Sasa mimi nataka niulize swali. Kwenye hiyo barua hapo taratibu zimetajwa mara ngapi?
Mara mbili.
Tatu.
Unataka kusemaje?
Wenye hoja wafuate taratibu, kanuni na taratibu.
Ziliundwa mwanzoni mwa ligi.
Na taratibu pia mwanzoni mwa kuna vikao mwanzoni mwa ligi. Taratibu zimetajwa mara ngapi?
Mara tatu Jobu huko sahihi.
Unajua, na hapo ndo sema ambao nilikuwa nauliza pia mara nyingi. Mimi nimeshangaa kuona Simba anaitambua taratibu sasa hivi. Mimi nimeshangaa kwenye hiyo barua yake kwamba anatambua kwamba kuna kitu kinaitwa
Taratibu.
Ulikuwa ukihisi Simba hajui taratibu?
waliikana. Kwani wakati wanagomea tarehe 7 na wanaambiwa kwamba ile haki yenu ya kikanuni hamkufuata utaratibu namna ya kuipata, kwa maana hamkutoa taarifa kama mtaenda pale, si walisema wanafuata kanuni na sio taratibu?
Kwa wahusika.
Walikuwa wanaitambua taratibu ni nini? Si walisimama kwamba kinachoongoza ligi ni kanuni na hamna kitu, yani wapi pameandikwa, wapi taratibu imeandikwa?
Na
Si ndio hoja msingi ilikuwa hapo, ilikuwa inawekwa hapo.
Kuimarisha.
Wakati wanaambiwa kwamba hamkutoa taarifa kama mnataka kutumia haki yenu ya kikanuni pale kufanya mazoezi.
Ambapo taratibu inahitaji kucommunicate
Walisimama kwenye nini? Taratibu inahitaji communication ili ile haki yako ya kikanuni iandaliwe kutimizwa.
kikanuni itimie.
Walikuwa wanaisikiliza kitu kinachoitwa taratibu.
Hapa.
Walikuwa wanasema kanuni ndiyo inayofanya kazi, sio? Ukizungumza bali ya taratibu unaulizwa taratibu imeandikwa wapi? Yaani ile taratibu ni nini? Kwenye hii barua wanakwambia wenye hoja wafate taratibu, kanuni na taratibu.
taratibu. Taratibu.
Sasa kwa nini saizi wanaitambua taratibu? Sijui kama mnaelewana.
Hilo tutalifahamu, tunarudi tutaja kujua kwa nini sasa hivi wanaitambua, wanazitambua taratibu.
Sijui kama tunaelewana. Na taratibu ni nini?